Hello watu wangu wa nguvu. Wakili Steve Ogolla ameweza comment about this case ya Nairobi based DJ ambaye aliweza kumrekodi his wife akicommit suicide. Hii video iliweza kuwa shared by blogger Edgar Obare kwa Instagram page, and the video shows Sharon Njeri, mkewe DJ Brownskin, who looks intoxicated, standing while mixing something in a cup before she drinks it all. After that, she throws the cup to her husband, ambaye ni DJ Brownskin, ambaye anamwambia aweze kuwalinda watoto wake na kuambia kwamba anampenda sana, pale ambapo DJ Brownskin kazi yake tu ni kumkejeli na kumuincite pale. Pale ambapo anaanza kulemewa na hiyo sumu ameweza kwa ambayo anaikunywa, ana collapse. Baada ya DJ Brownskin kuona amekuwa amecollapse, hapo ndipo anamuita kijakazi wao na kumwambia aweze kumpa maziwa, lakini juhudi zao za kumpa maziwa zote zinaambulia patupu, kwa kuwa alikuwa dawa isha ingia kwenye mwili na kukatakata matumbo ya Sharon Njeri. Hapo ndipo ndio anakuwa bothered baada ya kijakazi kupiga nduru, majirani wakuja. Hapo ndipo aliweza kujionyesha kuwa alikuwa na care but hakuwa na care. So tukikuja kwa hii story ya wakili, lawyer Ogolla ana argues na kusema kwamba that inciting suicide is a clear cut offense that is punishable by law under section 225C of the Penal Code. The DJ should be judged by the Director of Public Prosecution and it will be within the law. Tunaomba aweze kushtakiwa na ndiposa huyu mwanadada apate haki yake, kwa kuwa kumekuwa na mambo kadha wa kadha kuhusu ma DJ ambao wameweza kutuonyesha their true colors behind the camera or behind their real lives ni wauaji.